Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagoa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.
This is the newest, most exciting entertainment show where nothing is off limits.
We bring you real, authentic, and raw conversations.
Enjoy good vibes, fashion, and lifestyle from your favorite celebrities.
Fun, trending topics, games, and educative segments.
Every Tuesdays from 3 p.m. and Saturdays from 4 p.m. to 5 p.m. With me, Lavin Nyagoa only on The Unfiltered.
and Hazel Njeru,
Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do. Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town. Life can sometimes take unexpected turns, and this family story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent.
Naam, so dakta mpenzi wa TAS TV, hujambo na karibu kwenye taarifa za TAS TV ikiwa leo ni Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji, tunao mengi ambayo tumeweza kukuandalia. Karibu nikaweze kupasha kwa kina na utendeti. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, nikueleze kwa kina na utendeti. Leo hii Waislamu wote ulimwenguni wametengamana pamoja katika misikitini kwa ajili ya kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha kufunga kwa msimu wa Ramadhani. Waislamu hufanya maombi haya kwa kutambua nguvu na udhabiti unaopatikana katika utofauti wa tamaduni na mila za Kiislamu duniani kote.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba baada ya serikali kutangaza kupungua kwa bei ya unga, sasa Wakenya wanalalamikia ukosefu wa unga katika maduka mbalimbali humu nchini. Tuliweza kutangamana na baadhi ya Wakenya na hizi hapa hisia zao.
Mimi majina naitwa Francis Kadhudo Macharia. Hakuna unga imepatikana ya 150.
Majina yangu mimi naitwa Maina. Unga hata tunasikia ishaanguka ashaipata. Venye ulikuwa unanunua unga ni the same, hakuna tofauti.
Jina ni Peter Murege. Na naona hiyo unga hata kama bado pata, naona tutaipata tu. Tuko na matarajio. Kwa vile mimi naamini hii serikali inatufanyia kitu na inatufikiria. Isipokuwa ni mvua ilikuwa imekosa. Sio ati serikali imekataa na unga.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto ameahidi kuwa serikali yake iko tayari kufanya kazi na shirika la Msalaba Mwekundu hali maarufu Kenya Red Cross. Hata hivyo, Ruto ameyataka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuungana pamoja ili kuwasaidia kufanikisha miradi yao. Rais aliyazungumza haya katika eneo la South C jijini Nairobi.
In recognition of the need to strengthen the capacity of local institutions, the Government of Kenya and the Kenya Red Cross jointly reiterate the call to urgently reconfigure international humanitarian financing mechanisms in favor of national institutions and local capacity in line with the localization agenda adopted at the World Humanitarian Summit in 2015. We're going to reconsider the decision that was made by the government of Kenya 20 years ago or thereabout, not to provide a budget line for the Kenya Red Cross. And beginning this year, we will reinstate budgetary support by the government of Kenya to the Kenya Red Cross, beginning with Kenya shillings 100 million this year. We will continue to work with the Kenya Red Cross to look at their financial position, the many positive things that they are doing, the training of citizens as volunteers, the training of our human capital, especially in the health space, and the many other positive things that they are doing. I am persuaded that the Kenya Red Cross deserves the support of the Kenya government and the support of the Kenyan people. I call on all our partners and donors and other stakeholders to join the government of Kenya in supporting the Kenya Red Cross to undertake its auxiliary role in connection with humanitarian matters, enabling the society to perform its role in full, enhances Kenya's standing as a good and kind neighbor in our region that continues to struggle with the unfortunate profile of a troubled neighborhood.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Mombasa, mahali ambapo wafanyikazi wa afya kutoka kaunti hiyo wameahidi kuendelea na mgomo iwapo serikali ya kaunti hiyo haitawalipa mshahara wao wa mwezi wa tatu. Hata hivyo, wafanyikazi hao wameeleza kuwa wanapitia changamoto mingi katika utendakazi wao na wanaiomba serikali kuingilia kati na kutatua mgogoro huo.
Kwa sasa iliyobakia sisi tumesema enough is enough. This is not a strike. This is a walk out. Na kisha walk out tunafuatilisha na go slow. Hatutokubali mimi niwe na njaa, mwenzangu awe na njaa, tuende zetu makazini, rent hakuna, pesa ya kwenda kazini hauna, pesa ya chakula hauna, na mambo mengineo ambayo kwamba ya binadamu, ambayo kwamba ni rights za binadamu zote zimekuwa infringed. Hakuna kitu hata moja imefanyika.
We don't have comprehensive insurance, so what we rely on is only NHIF, and that NHIF, it's not working. Since January, it has not been working. The remittances have not been sent. So whenever we try, our family tries to access the services, it's a no-go zone.
Please call us to the table. We are not unfeeling people. We do not want to put the normal workers, I mean the normal mwananchi, the Wanjikus of this world, through stress. But we ourselves are stressed. How do you treat somebody when you yourself are sick?
We are very disappointed because we feel the county government is ignoring us, because all the issues captured in the MOU, none has been implemented, none, completely none. And the bad thing is that the county is like ignoring us.
We are crying actually, and we are mourning because we've been mourning for the past 3, let's say, is it 5 years?
13 years.
13 13.
5 years. 13.
And kila wakati tunaomba tushughulikiwe, tusaidike. The problems are still the same, things are just, yani there is nothing working out. Saa hii tunalilia serikali yetu ya sasa, tafadhali. Let this be the final, let this be the end game for these issues, the salaries, the healthcare workers. And the sad part is that sisi wenyewe we cannot get the services that we give. That is the saddest part. Mimi leo nisema naenda hospitali, I will not, sitapata service. Na mimi kesho natakana nikuwe kazini, nione mgonjwa nimpatie hiyo service. You can imagine the kind of hustle we are going, I mean, we are fighting. What we are looking at, hatujaanza mgomo baridi. But there are some other factors that we also need to put in consideration, considering that hamujalipwa pesa, you people do not have even fare to work with, I mean to go to work. Mimi sina tikiti. Maybe my child is sick. Maybe my house is locked.
Kuna rotavirus.
Yes, right now kwanza kuna diarrhea. You can imagine mimi nitakuwa naenda kazini aje. How will I go? Me, I will not go to work because my issue is my priority. My children are my priority. Nikisema naenda kazini, mtoto wangu ni mgonjwa, sina hata pesa hata kumpeleka hospitali. Seriously, it's traumatizing. People are suffering.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba Wakenya wameunga mkono hatua ya serikali kuweka sheria mpya kwa kuzuia ajali za barabarani. Hii ni baada ya kushuhudiwa maafa zaidi katika sekta ya usafiri. Hata hivyo, wameongeza kuwa hongo zinazotolewa barabarani zimechangia pakubwa katika ongezeko za ajali na wanaomba haki kutendeka ili kuzuia ajali barabarani.
Jina langu naitwa Steven Ndung'u, na kulingana na maoni yangu hizo sheria upande sehemu nyingine inaweza zuia ajali barabarani, kwa sababu unajua kila pahali hata kwa boma lako kama hakuna sheria unaweza pata mambo pande zingine zinaenda mlama, watoto wanakosa kutii wewe. Kwa hivyo hata kwa barabara wakati huu unapata kuna watu ambapo kama mimi ni mwendeshaji gari, unapata gari langu nikiwa nimeenda spidi ya 80, unapata kuna gari imekuja imepita wewe, kama gari la abiria la matatu imepita wewe, unashindwa hiyo gari kwani imeenda spidi gani? Kwa hivyo upande mwingine ni vizuri kuangalia pande zote, na tena unapata hizo ajali zingine zinapatikana kwa sababu kuna barabara unapata zingine hazijawekwa alama, unapata kuna bump na hakuna alama pahali pale, so hiyo pia huwa inachangia. Ya pili, vile walisema kwamba kuna sehemu ambazo kuna mahali kunajulikana ni black spot, ambapo pengine kuna mahali unapata gari zinaenda zikiegemea upande moja, unapata pale gari huwa hata kuna historia ya mahali pale huwa panatokea ajali kila wakati, lakini unapata hiyo jambo linatendeka kila wakati, lakini hakuna sheria jambo ama hatua inachukuliwa. So hiyo walisema ni kwamba wakienda wakiweka alama kila mahali kuna black spot, wanaweka alama mahali kuna bump. Kama juzi mimi nilipita mahali unapata pale kuna bump lakini haina alama. So hata ni bahati tu mimi huwa siendesi gari kwa mbio. Kwa hivyo hiyo inaweza saidia upande mwingine, unajua kudhibiti wadhibiti. So ni vizuri kwamba hata hizo license watu waweze kuangaliwa kwamba ulienda shule ni kweli, lakini sasa ulienda shule kwa muda gani na ulienda shule unaangalia hiyo mambo yote Ndio unaona kwamba kuna watu ambao wako pale ni madriver lakini hawajapita kwa shule, lakini sababu amekuwa kwa hiyo muda kwa muda kwa gari kwa muda, anaona kwamba hata yeye ni dereva. So hiyo pia inasaidia waangalie wao watu, sio unatoka kwa conductor unaenda kwa kuwa driver na labda huko na shule, pengine umeambiwa kwa hii gari utakuwa na peleka kwa car wash, ama driver ameenda lunch anakuambia peleka enda school, unasema umejua kuendesha gari. Hiyo pia inatakikana iangaliwe sana.
Kulingana na mimi, kitu cha kwanza, hongo hiyo kitu ya kando, because from okay, apart from Kenya, ukienda pale nje, nchi za nje, kitu kama hongo hakuna. Kwanza hiyo mambo ya bribes na hii mambo ya maaskari kuchukulia kubeba na magari za abiria, hiyo weke kando, wako na gari zao. Okay, jambo lingine, waweke bumps kwa barabara hizo ma black spot wanaweka hapo. Black spot si unga, si jiwe utaiona pale. Hiyo mwanzo wa kwa hizo waweke bumps. Bumps na kuna wengine tu wanaona tu bumps, wanashindwa bump ni ya kazi gani? Ni ya kusaidia gari kupunguza ile speed yenye alikuwa amekuja nayo. So hiyo ni njia moja ya kupunguza zile hizo ma accidents. Yeah. Then second, watu waingilie sana mambo ya speed governors. Sababu kuna gari zingine unapata gari bado ile imewekwa speed governor lakini imenyongwa. Hiyo bado ni kitu kingine.
Madereva wakuwe careful sana. The real authentication ya madereva. Kusikuwe na hawa madereva rogue rogue. Hawa hawajadhibitika, wale wenye wanakunywa pombe watolewe kwa barabara.
Wakati huu shule zimefungwa, pia hiyo wanatakikana waangalie. Unajua wanafunzi bado ni watoto. Sio kwa sababu watu wamesema watu watabebwa zaidi, wanasema watabebwa zaidi, na nyinyi mnaangalia pesa mnawabeba. Hapana, lazima kama gari inasaidikana kubeba watu watatu watatu, wabebeni watatu watatu. Tuseme kwa sababu ni wanafunzi, mbebe wanne wanne, alafu tena unapata wakati umebeba wanne wanne, hiyo gari hata ile weight yake imezidi. Huyo mtoto pale ni mtu mzima, unapata hiyo gari weight yake imezidi. So ya pili, unapata madereva wengine kwa sababu wakati wa msimu huu watoto wamefunga shule, unapata ile speed wanaenda, sababu anataka aende tena na arudie wengine. Hiyo pia tena inaleta shida kwa upande mwingine.
Naam, kufikia hapo taarifa hiyo inanipea fursa ya mia kwenda kumeza kopo la maji kabla sijarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do. Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town. Life can sometimes take unexpected turns, and this family's story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent.
Mtazamaji, tuendelee na kukufahamisha kwa kina na utendeti. Tukisonga mbele ni kwamba wazee kutoka kaunti ya Homa Bay wamepinga vikali hatua ya serikali kutaka kujenga gereza katika ardhi iliyotengewa chuo kikuu cha Ndhiwa katika kaunti ya Homa Bay. Wazee hao wanasema kuwa ardhi hiyo imetengewa taasisi ya masomo ya juu na wako tayari kukabiliana na yeyote atakayeendeleza ujenzi katika ardhi hiyo. Hata hivyo, wametaka kuhusishwa kwa maoni ya wananchi iwapo kutakuwa na ujenzi wa aina yoyote katika ardhi hiyo.
I am Joseph Ogadagor, Chairman Luo Council of Elders, Homa Bay County. I'm from the sub-county. Now, these people around here are all from the sub-county. We are here to express our discontentment about what is taking place at Ndhiwa. And I'm here to read the press statement about on what we have written here. Now, press release by Luo Council of Elders, Ndhiwa Sub-County at Homa Bay Town on 20th April 2023. As Luo Council of Elders, we do hereby make the following press statement with regards to Kuoyo Campus, which was supposed to be a constituent university of Tom Mboya University upon its elevation to a full university status that is being chartered. It has come to our attention as Luo elders that the government of Kenya intends to relocate Homa Bay prisons to where it is, from where it is at Homa Bay Town to Kuoyo in Ndhiwa Sub-County, Kosewe Ward. This land at Kuoyo had been earmarked for the university but not prison. And any attempt to the contrary, we shall condemn with the strongest terms possible. The initial plan, when this above said land was acquired by the Ndhiwa CDF, was to have a proposed university which would make Ndhiwa developed economically, socially, and educationally, as opposed to what prison would provide, even if it were a maximum one. The idea of having a university in Ndhiwa started way back in 2011 and was rekindled by the late President Mwai Kibaki when he visited Ndhiwa during the late Orwa Ojode's father funeral at Ratanga. The president made pronouncement to this effect that it was supposed to be a university at Mirogi Boys Secondary School, but we lacked land then. Now that the land has been acquired, although the two institutions, prison and university, are both public, we cannot just agree without proper public participation. As elders, we believe the presence of this university will provide opportunities for the following. The traditional sense of identity with education, traditional sense of identity with education, as opposed to what prison would provide.
Uchunguzi umeanzishwa katika chuo kikuu cha Kabianga katika kaunti ya Kericho. Hii ni baada ya moto kuteketeza vyumba vya kulala wanafunzi. Hata hivyo, haijabainika thamani ya mali iliyoteketezwa na moto huo. Hata hivyo, shughuli za masomo zimerejea kama kawaida, huku uchunguzi ukianzishwa kufuatia kisa cha moto huo.
The fire is an incident which happened, yes, and we have left it to the, we don't know the cause of the fire, but various government agencies have been on the ground as from last night. We had the whole security team around. Today we have had other security agencies who are doing the investigation, doing other things to find out the cause of fire. So as it is now, as university, we really don't know what caused that fire. And we hope that maybe by the end of the day, we will be able to know what really caused the fire. We do not want to do any speculation because the various agencies of the government will be able to give us the report once they conclude. And the wish of the Senate is that we don't disrupt any academic activities. And that is why you are seeing that we are continuing registering students. Because as far as the Senate and management is concerned, and our council, Everything has normalized except that what happened last night. So the situation on campus is normal. We're just going to put in strategies on how to manage the challenge of that fire and also to challenge the issue of going forward. We are receiving our students, that is the first year students and the third year students who had gone home because they didn't have, they had problems with HELB loan. And during that time they went out there demanding that they be heard on the issue of HELB because we are supposed to start exams. Senate actually met and sent them home to go and sort themselves financially. And in the process, we were able to give them a program of when they are reporting. So yesterday, first and third year students were reporting, and they continued with their registration at the gate very peacefully from morning. We were able to register quite a number of students by the end of the day. In fact, when the day was ending, we had a huge group of students whom registration.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba vijana kutoka kaunti ya Kiambu wamefurahishwa na hatua ya shirika ya YACH kutoa mafunzo ya bure kwa kuhamasisha dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimba za mapema. Shirika hili hutoa mafunzo haya kila mwezi katika kaunti ya Kiambu.
My name is Griffin Chege, the Organizational Secretary for Youth Advisory Champions for Health. I registered CBO under the Ministry of Health, Kiambu County, and it began in 2017, where we started our operations but not registered. We were doing advocacy in the grassroots. We have done so many things on board. We have done teen pregnancy campaign. We have done HIV sensitizations like this one that we are doing today. We have also done trainings on PrEP and PEP ambassadors. And today we were here because of a HIV prevention sensitization program, which we always do at least thrice a month in different locations. For example, what was happening here is also happening in Kikuyu sub-county under the leadership of Joyce Muranga, who's our monitoring and evaluation officer. For today, we were doing a sensitization on PrEP, PEP, HIV, and we have also been doing the search on human rights for the young people, since we have seen so many people don't know their rights, including the sexual and health, sexual reproductive health rights. And so we are very glad that the uptake has been good, and we are hoping for even better results and better impact, and more impact in the future, whereby since we've started our operations officially as registered, now we can be able to propel our activities to even beyond the county. And today we are having two. Then the next one now we shall be having, we are planning to have it to utilize our youth-friendly center at Ruiru. So we are going more and more to the grassroots to reach more people so it can be able to see the reduction in the new infections among the young people, the reduction in the number of teenage pregnancies, and also SGBV cases among our youths, which is our ultimate goal.
My name is Jane Wanjiru Mwangi, and I am one of the founders of Youth Advisory Champions for Health, that is YACH. It is based in Kiambu County, and most of the members are found within Lower Kiambu, that is Thika sub-county. That is where most of our activities happen. But that doesn't mean we've locked out other members, because we have some of our members in Upper Kiambu, that is Kikuyu and Limuru, and we also have others in Githunguri. Our main aim is HIV prevention. That is the broadest goal that we are looking forward to achieve, that young people do not, we reduce the new infections that are happening amongst young people, because as you can see statistics, most new infections are coming from the youths, and that is mainly 15 to 24, who are mainly having unprotected sex. So our main goal is to ensure that young people, even if they have sex, they're having safer sex.
Hisia mbalimbali zinaendelea na kutolewa kufuatia kauli ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kutaka kuendelea na maandamano baada ya kukamilika kwa msimu wa Ramadhani. Wengi wakidai kuwa maandamano ni haki ya Mkenya na wengine wakidai kuwa maandamano haifai licha ya uchumi kuzorota.
Kwa majina naitwa Martin, niko katika hii eneo la Thika, hapa katika Thika Level 5. Mimi naweza sema ni in a two way. Watu wanaweza andamana because ni right yao kuandamana, lakini watumie ile njia mzuri. Ukiandamana usiende ukiharibu vitu za watu, usiende ukiharibu maduka za watu kama vile tumeona katika maandamano zenye zime happen. Ya pili, watu sahi kunanyesha, watu wanafaa kuenda kuandamana huko shambani ndio at least tupate chakula, alafu bei ya unga iende chini. Hakuna haja ya kuenda kwa barabara because wakati watu wanaenda kwa barabara kuna vile we are losing almost 2 billion kulingana na Vice President vile alisema. So ni poa watu waende shambani wajaribu, wale wako na mashamba walime, ndio the cost of living iende chini.
Kwa majina naitwa Boro Dafi, mfanye kazi wa Thika. What I think, unga kuteremka, bado hata sisi wa Kenya tunafaa kutia bidii kwenda kwa barabara. This will not help us price ya unga iende chini.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, tuyapate makala ya wiki hali maarufu The Brain Busters.
Welcome to our Brain Busters. My name is Anthony Ogechi. CCTV huwa inamaanisha nini?
Hey, y'all, come look at this.
CCTV labda huwa inamaanisha nini?
CCTV. Civilian camera, TV, television.
CCTV inamaanishanga nini ni full?
It's about to go down.
Sijawahi sikia hata hiyo ni nini kwanza?
Wait a minute. Who are you?
CCTV labda inamaanisha nini ni full?
Inamaanisha kamera. Coordinated camera, CCTV. Coordinated camera.
Labda CCTV inamaanisha nini?
Mimi CCTV, CCTV, CCTV,
CCTV inamaanisha nini?
CCTV. CCTV. Nikwambia kwa Kiswahili. Kamera fiche.
Kuna hiki kitabu kinaitwa Ecclesiastes kutoka kwa Biblia. Kwa Kiswahili huwa kinaitwaje?
It's about to go down.
Maybe Ecclesiastes.
Ecclesiastes kitabu kutoka kwa Biblia. Kiswahili tutakitaje?
Hey, y'all, come look at this.
Malawi. Kuna hiki kitabu katika Biblia inaitwa Ecclesiastes. Labda kwa Kiswahili huwa inaitwaje?
Kumbukumbu la Torati.
Stop it. Get some help.
DSTV labda huwa inamaanisha nini ni full?
DSTV. Digital Satellite Television something.
SMS ni full huwa inamaanisha nini?
Hey, y'all, come look at this.
Pea mwenzangu hapo kiasi nikifikiria.
Labda SMS huwa inamaanisha nini ni full?
Short message sent.
Kuna huyu jamaa alimezwa na samaki, alikuwa anaitwa nani?
Huyu jamaa alimezwa na samaki alikuwa anaitwa CRA jamani. Alikuwa anaitwa
Yesu.
Shukran sana. That was our Brain Buster. Join me next time. My name is Anthony Ombuyi Ogechi. Bye bye.
Naam, yalikuwa maswali rahisi lakini wengi wakashindwa. Kufikia hapo, mtazamaji, tupate kauli ya siku ambayo inatoka kitabu cha Marko kuanzia mlango wa 12 mstari wa 30 hadi 31. Inasema hivi: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Naam, kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kukuaga. Tupatane tena wiki ijayo, lakini kufikia hapo ningependa pia kutoa shukrani zangu kwa mzalishaji wa kipindi hiki alimaarufu Dominic Mwangi, mwelekezi wangu anajulikana kama Sami na mratibu wa kipindi hiki anajulikana kama Alan Otieno. Kufikia hapo mtazamaji, tupatane tena wiki ijayo. Mimi naitwa Anthony Ombui Ogechi. Kwa
Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do. Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town. Life can sometimes take unexpected turns, and this family's story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent.